بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa la tafsiri ya Qur'ani tukufu, na tulimaliza walillahi alhamdu tafsiri ya sura al-Ikhlas, na leo biidhnillahi alkarim tutaianza tafsiri ya suratu An-Nasr. Suratul Ikhlas, Suratul Masad, leo tafsiri ya suratu An-Nasr. Naam. Suratul Nasr ni sura madaniya. Suratun madaniya, imeshuka Madina na ni sura yenye aya tatu na ndiyo sura fupi sana katika Qur'ani baada ya ufupi wa suratu Al-Kauthar. Suratu Al-Kauthar kiufupi ndiyo ya kwanza katika sura za Qur'ani, ikifuatiliwa na suratu An-Nasr, ikifuatiliwa na suratu An-Nasr. Sura hii ya An-Nasr wanataja baadhi ya ahli ilmi ya kwamba iliposhushwa hii sura alitoa khutba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ni sura ambayo imetoa taswira juu ya kutangaza kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sura hii ilikuja kutoa taswira ya kutangaza kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana iliposhushwa hii sura kama wanavyosema baadhi ya ahli ilm kupitia ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alitoa khutba akasema Mtume katika aliyoyasema alayhi salatu wassalam, inna 'abdan khayyarahu Allah subhanahu wa ta'ala baina ad-dunya wa baina liqa'ihi fakhtara liqaa Allah. Hakika kuna mja Allah subhanahu wa ta'ala amemkhiarisha, amempa khiari, chagua hili au hili. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi ni sahihi, kwamba hakika kuna mja huyo Allah amempa khiari, amemkhiarisha baina ya dunia, kwamba aendelee kuishi au akutane na Mola wake afe. Huyo mja akapewa khiari. Huyo mja aliyekhiarishwa moja baina ya mawili haya, mwenyewe kwa khiari yake akachagua kukutana na Allah. Aliposema haya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallama, masahaba waliokuwepo pale miongoni mwao alikuwepo Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, akawa analia. Baadhi wakamshangaa Abu Bakri, kipi chamliza? Mtume mwenyewe akatupa habari kwamba kuna mja huko kapewa khiari baina ya dunia na baina ya Allah, kamchagua Allah. Sasa kipi chaliza hapa? Alafu akasema kumbe alikuwa Abu Bakri ndiye mjuzi wetu aliyeweza kutegua Maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba mja mwenyewe kumbe alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kule kukhiyarishwa na akakubali kukutana na Allah kumbe ni kifo chake. Kwa sura hii imekuja katika hali ya kutangaza kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoyasema haya maneno Rasul, masahaba akina Abubakari akasema Abubakari, sisi tuko tayari tukukomboe hata kwa baba zetu, mali zetu, watoto wetu na nafsi zetu, usituache. Yani huashiria maneno yake maneno hayo. Sura kama tulivyosema ni suratun madaniyatun, imeshushwa Madina, sura ya Madina. Tutakuja kuona kwenye usulu tafsiri, sura ikiwa ya Madania ni lazima iwe imeshuka pale Madina, au inaweza ikashuka sehemu nyingine lakini ikaitwa Madania. Tutakuja kuona kwenye usulu at-tafsiri inshallah kwenye darasa zetu za baada ya asri siku tatu, Jumamosi. Leo tumeshindwa kusoma kwa sababu ya umeme, kuanzia asubuhi ile katika sehemu kubwa ya nchi kama sijakosea, lakini kadhalika tutakuja kuendelea Jumatatu na Jumanne yetu inshallah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii, Suratul Nasr, aya ya kwanza, anasema idha jaa nasrullahi wal fathu. Idha jaa nasrullahi, pindi itakapokuja nusura ya Allah, wal fathu, na ukombozi. Wako wanaosema wal fathu na ushindi, yote yanasemwa hayo na ni sawa. Idha jaa nasrullahi, pindi itakapokuja nusura ya Allah, wal fathu, na ukombozi, na utakapokuja ukombozi wa Allah. Anasema alimamu Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala kwenye tafsiri yake Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan, akitafsiri aya hii maana yake ay idha tamma laka ya Muhammadu an-nasru ala kuffari Quraish wa tamma laka fathu Makkah. Al-Imam Sa'di anasema tafsiri ya aya hii maana yake idha tamma laka ya Muhammadu an-nasru, pindi litakapotimu kwako ewe Muhammadi jambo la kunusuriwa ala kufari Quraish, dhidi ya makafiri wa Quraish, likitimu jambo hili likawa limetimia, umenusuriwa, umekingwa na shari zao, wewe uko juu yao sasa hivi, likitimu hilo. Watamma laka fathu makkata, na jambo la ukombozi na kukombolewa mji wa Makka ukawa uko chini ya himaya yako, likitimu pia na hilo. Mawili hayo, nusura ya Allah na ukombozi. Hayo ndio maneno ya Al-Allama Nasir As-Saadi rahimahullah. Tafsiri yake ni mukhtasar. Akasema Al-Allama Al-Uthaymeen akizungumzia maana an-nasru, idha jaa nasru, nini nasru? An-nasru huwa taslitu Allahi al-insana ala aduwihi bihaythu yatamakkanu minhu wa yakhdhuluhu wa yukbituhu wa huwa a'zamu sururin yahsulu lil'abd fi a'mali. Nusura ni kule Allah kumsaliti Fulani mtu dhidi ya adui yake, akamsaliti dhidi ya adui yake. Sallatahu, amemsaliti, kwamba adui yake amewezwa na huyu, kamfanya fulani amuweze adui. Ndiyo taslit katika lugha ya Kiarabu, tasliti. Kwetu kusaliti kuna maana nyingine za Kiswahili, amemsaliti mkewe, amemsaliti mumewe yule, haina maana hiyo katika lugha ya Kiarabu. Tufahamiana vizuri hapo, kiasi kwamba yule ambaye Allah kamsaidia dhidi ya adui yake, adui akawa ameshindwa, kwa maana adui amesalitishiwa huyu mtu, akaweza kumakinika dhidi yake, akamweza kwa lugha nyingine, akamshinda. Na hali hii ni furaha kubwa sana anayoipata mja katika matendo yake, kumweza adui yake. Na kuna vitu vya mfurahisha mtu ni hiki. Tumeelewana vizuri hapo? Na nusra, Allah akamwahidi mtume wake kumpa hii nusra, ni silaha hii yake yeye mtume sallallahu alaihi wasallam na umma wake. Nusirtu birru'bi masirata shahrin, nimenusuriwa kwa kupewa silaha ya vitisho, woga, kuwatia hali ya kutaharuki maadui zangu kabla ya mapambano yetu mwezi mmoja kabla. Nimepewa nusura hii pia katika alizopewa, kapewa nusura ya vitisho, kihoro kinawaingia maadui zake katika mioyo yao, wanaingiwa na hali ya kutaharuki. Nini maana yake? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam mathalan anataka kwenda kupigana vita sehemu fulani, basi kabla ya kufika wakati uliopangiliwa kwa mwezi mmoja kabla, wale watu wa sehemu fulani hiyo tayari wameanza kuingiwa na vihoro, woga umewajaa, moja haikai, mbili haikai, bali huenda wanaume wa mji huo au wa nchi wakakimbia kabisa, wakaacha watoto na wakina mama. Na hili lishawahi kutokea kwamba Waislamu wamepewa hiyo silaha na inawasaidia. So Muislamu akisema Allahu Akbar hataradadi na harudi nyuma. Mfahamiana vizuri? Ile neno Allahu Akbar lamtoka mtu analielewa maana yake. Nini maana yake? Neno zito kabisa. Allah ni mkubwa zaidi. Yaani kama kuna siku mkubwa anaheshimiwa, anaogopewa, Muislamu anasema Allahu Akbar, Allah ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo katika maana zake humtia mori na ujasiri kwamba huyu nani, kwani huyu nani? Ala, umeelewa? Kuna mmoja katika wanazuoni anaitwa Izz bin Abdussalam, ametaja mmoja katika wanazuoni wa Misri, na huyu ni mwanazuoni asili yake ni kule. Aliingia kwa mfalme, alikwenda kumkemea baadhi ya mambo ya makosa ambayo yapo kwenye chini ya ufalme wake na dola yake. Akamwambia, akikuuliza Allah siku ya Kiyama, hivi sija kumilikisha wewe ardhi ikawa iko chini ya milki yako, wewe ndio unayoiongoza, lakini mbona umehalalisha unywaji pombe kwenye baa fulani, madhambi fulani, kwenye nyumba fulani, danguro fulani, kwenye nyumba fulani, utasemaje? Yule bwana akajibu kwamba hadha kana fi zamani abi, hayo yalikuwa zama za baba yangu. Akamwambia, anta min alladhina yaquluna inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun, ndio wewe.
Kwamba sisi tumeirithi hali hii kutoka kwa wazee wetu na sisi tufuata athari zao, ndio wewe. Alipoondoka mmoja katika wanafunzi wake akamuuliza, hukumuogopa yule bwana, mtu ana dola na jeshi na kadha? Akamwambia, ya bunayya, inni istahdartu haibata Allah ta'ala faraitu as-sultan au faraitu sultan indi kalqird. Mimi nilihudhurisha ukubwa wa Allah kipindi nazungumza naye yule kwenye moyo wangu kwamba Allah ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo nikamuona yule na cheo chake na nafasi yake ni kama vile kima tu, kijikima, kijingedere. Haya amesema. Almuhim, tazungumzia nusra ya haiba ambayo wamepewa Waislamu. Walfathu, na pindi utakapokujia ukombozi. Fathu wanasema ahlul ilmi hapa, neno fathu limewekewa al, wal fathu limetanguliwa na al, al fathu. Al kilugha ni al lilahdi, al ahdu dhihni, kwa maana fathu ina ile fathu ambayo mwaifahamu, mwaijua, ipo kwenye bongo zenu. Fathu, ukombozi ambao upo kwenye fikra zenu na mawazo yenu. Fathu ambayo yakodolewa na macho yenu, kana kwamba macho yamekaa yanasubiria kuona. Na jinsi ilivyokuwa yapendeza fathu hii ipatikane kwa masahaba mpaka ikaitwa Fathul Futuh pale ilipotokea Fathul Futuh, ukombozi wa kombozi zote. Baba yao ni Fathu Makkah. Ni ile fathu ambayo Allah alishawaahidi, inna fatahna laka fathan mubina, iliyotajwa katika suratul Fath. Tutakupa sisi ukombozi wa wazi wazi Muhammad, ambao ukombozi huu au fathu hii ni fathu Makka, kukombolewa kwa Makka rasmi kuwa ni mji tayari wa Kiislamu. Na ilikombolewa Makka mwaka wa 8 Hijria, mwaka wa 8 Hijria, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume aliingia Makka na jeshi la watu wasiopungua 10,000. 10,000. Na fathu kweli ilikuwa ni fathu ya kishindo, ukombozi mkuu. Wako walioingia mji wa Makka kupitia juu yake, wako walioingia mji wa Makka kupitia chini yake, ni upande wa milima, upande wa mabonde. Fulani, je, kikosi hiki cha watu kiongozi wao fulani. Na mpaka aina ya utembeaji Mtume akamwambia watembee vipi, sababu walikuwa tayari makafiri wa Makka wanasema dhidi ya Waislamu kwamba mwaogopa nini wale wameshaliwa na homa za Madina, chokelea mbali. Ndio maana ikaja ile jambo la kwamba wakaingia wanaonyesha mabega yao ya upande wa kulia, waone kwamba watu wameingia hapo wana nguvu kiasi gani. Kikosi. Na ameingia ghazian kwenda kuwapiga vita, japokuwa havikutokea, ikiwa aliingia na silaha. Na Makka haijawahi kuhalalishwa kimapigano, hakuhalalishiwa yoyote kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ardhi ile, na hakuhalalishiwa yeye ila muda mdogo tu, Sa'atan min nahar, kipindi cha mchana, akawa ameingia na jeshi lake la watu 10,000. Kuingia Rasuli alayhi salatu wassalam aliwapa amani watu wote, kwamba atakaye kufanya kadha yuko kwenye amani. Na wanasema baadhi ya ilmu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua kwa Allah kwamba jambo lao alifiche wasilijue Makureish kwamba wanaingia Makka, ikiwa ni tekniki ya kivita. Na yote hayo yamekuwa baada ya kuwa Makureish mwaka wa 6 walifanya makubaliano, mkataba baina ya Makuraish na Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu ile ya Hudaybiyah, ikaitwa Sulhul Hudaybiyah, makubaliano na mapatano ya Hudaybiyah. Katika waliopatana ambayo ameyataja mwanazuoni wa sira Muhammad ibn Ishaq ibn Yasar aliyepokea kutoka kwa al-Imam az-Zuhri Muhammad bin Muslim bin Shihab, naye kutoka kwa Urwa ibn Zubairi, kutoka kwa Al-Miswar ibn Makhrama, yeye na mwenzake Marwan ibn al-Hakam radhiyallahu anhuma, walisema wakiwa wanataja yale masharti yaliyoafikiwa katika sulhul Hudaybiyah. Makafiri wa Maka walimtuma Suhail bin Amri kwenda kwa mtume pale Hudaybiyah waandikishiane katika makubaliano ya mkataba wao ule. Miongoni mwa yaliyotajwa, kwanza waliandikwa mwisho wa yote ukaandikwa hadha mastalaha alayhi Muhammadu ibnu Abdillahi wa Suhailu ibnu Amr. Haya ndiyo waliokubaliana kwayo Muhammad mtoto wa Abdullahi na mwenzake Suhail ibn Amri, ala wad'i al-harbi 10 sinin, juu ya kuacha mapigano miaka 10. Katika makubaliano wasipigane miaka 10. Suhail anawakilisha Makuraish, Suhail bin Amr. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi wa Uislamu, alimwambia andika haya, haya ndio waliokubaliana juu yake Muhammad Rasulullah. Akasema hii Rasulullah hapana, sisi tungeelewa kwamba wewe ni Rasulullah tusingelikupiga vita. Andika Muhammad ibn Abdullah. Mambo mengi yalitokea hapo, mpaka Ali aligoma kufuta Rasulullah. Nifute Rasulullah? Hapana, sifuti. Mtume akamwambia nionyeshe iko wapi, nifute mwenyewe. Kwa hiyo katika makubaliano wasipigane miaka 10, watu wawe na amani katika miaka hiyo. Hawa wajizuilie dhidi ya hawa na hawa wajizuilie dhidi ya hawa. Na katika masharti walioyaandika kwamba yeyote ambaye kwamba anayetaka kuungana na Makuraish awe chini ya dhima yao sawa, na anayetaka kuwa chini ya mafungamano ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na Waislamu na awe katika dhima yao sawa. Kabila la Khuzaa hili likaungana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kabila la Banu Bakri wao wakaungana na Makureish, Banu Bakri. Ulipofika mwaka wa 8, makubaliano haya yalikuwa ni mwaka wangapi? Mwaka wa 6. Ulipofika mwaka wa 8, miaka mingapi baada ya makubaliano ya kimkataba? Miaka miwili. Banu Bakri ambao waliungana na akina nani wao?
Makureishi wakawavamia kabila la Bani Khuzaa, wakawashambulia wakati wa usiku, katokea mapigano fulani, na walisaidiwa silaha na Makureishi. Kabla ya hapa Banu Bakri na Banu Khuzaa huko nyuma, huko zama za jahilia, walikuwa na mapigano yao huko nyuma huko. Kwa lilipokuja jambo hili Waislamu likawa limewashughulisha kama vile wakaacha fulani hivi. Kwa ilipotokea jambo la makubaliano ya Mtume na Makuraish alayhi salatu wassalam, hawa wakaenda na hawa, hawa wakaenda na hawa. Umeelewa vizuri hapo? Kana kwamba sisi tu pamoja na wale, sisi bora tuna nao. Wakaingia na Makuraish na wale wakabaki na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikaja katokea sasa Banu Bakri wakawashambulia Khuzaa, kabila la Khuzaa ambao wao ni wenza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mikataba na makubaliano, hulafauhu. Kwa hilo sasa kwamba hawa wamepiga hawa na hawa wako na Makureishi, ina maana Makureishi wamevunja nini? Mkataba na makubaliano. Sababu Banu Bakri na Makureishi, kwa hiyo wamevunja makubaliano yetu, tusipigane miaka mingapi. Kwa hiyo alipovunja mkataba, lolote linaweza likawa. Sisi tumeelekezwa na Uislamu kwamba tusivunje mikataba wala tusiende kinyume nayo. Allah anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambidh ilayhim ala sawa'in inna Allaha la yuhibbul khainin. Huenda Muhammad ukachelea kutoka kwa watu fulani kwamba watakufanyia khiana kwenye yale makubaliano mliyokwisha yapitisha. Ukachelea kwamba kuna viashiria sheria kwamba hawa jamaa mbona siwaelewi elewi hawa, kweli tumekubaliana lakini kuna jambo hapa, hawa watanichezea hawa. Ukaona hiyo hali, wewe usianze ukawashtukiza kwamba mimi nitaacha nikawavamie tu. Usifanye hivyo, utaharibu. Kinachotakikana wajulishe kwanza kwamba tunavunja makubaliano, watupie yale makubaliano. Bwana, sisi tulikubaliana kadha, lakini kuanzia sasa hakuna tena hiki kitu. Kwa hiyo kila mmoja jiangalie tu, ili muwe sawa, usifanye khiana, mjulishe. Kwa nini? Kwa sababu inna Allaha la yuhibbu alkhainin, Allah hawapendi wanaofanya khiana. Tumemwamini, ametukhini, katufanyia khiana. Hawa hawapendwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama ni makafiri hawa ambao kwamba wanachelea, si mmekubaliana, si mlipatana. Haya ndiyo mafunzo ya Uislamu, aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa walipovunja makubaliano wao wenyewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaingilia na jeshi la watu 10,000, mji uliokuwa umerindima. Kwa kufika amana nas, akawapa amani katika aliyoyasema, atakayeingia kwenye nyumba ya Abu Sufiani huyo yupo kwenye amani, hatodhuriwa. Atakayejifungia mlango wa nyumba yake huyo yupo kwenye amani, huyo hatodhuriwa. Atakayetupa silaha chini yupo kwenye amani, hatodhuriwa. Atakayeingia kwenye msikiti mtukufu yupo kwenye amani, hatodhuriwa. Sasa wale wako ukuta umeshika silaha barabarani, hujatupa silaha chini. Wale wako huwa unaonekana vichochoroni. Ili uwe na amani, jifungie mlango wa nyumba, wameingia wanaume. Ili uwe na amani, nenda katika msikiti mtukufu. Ili uwe na amani, ingia kwa Abu Sufyan. Kawapa amani wote watakaoyafanya haya.
isipokuwa watu sita. Akasema hawa waueni popote mtakapowapata, hata kama mtawakuta wameshikilia mapazia ya Al-Kaaba wakiomba msaada ili wasiuawe. Sio tu kwamba wameingia kwenye msikiti mtukufu pale ndani, bali wameshika, wanang'ang'ania yale mapazia ya Al-Kaaba, chinja, kata hao, shikua. Watu sita, wanaume wanne na wanawake wawili. Tuzungumzia Fathu Makkah hiyo. Mtume ameingia kwenye ule mji mansuran, akiwa amenusuriwa na Allah. Ndio idha jaa nasrullah, Allah kamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameingia kwenye ule mji kapata nusura ya Allah, kapata ushindi na amesapotiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka mwisho wakawa Makuraishi wamemkusanyikia pembeni mwa Al-Kaaba. Yeye akawa amesimama kwenye mlango wa Al-Kaaba akiwauliza, enyi Makuraishi, mnadhani nitawafanya nini mimi? Manake si ni mimi miaka 8 iliyopita, ni mimi miaka 8 iliyopita nilikimbia mimi hapo kwenye mji wangu, walitaka kumuua. Miaka mingapi? 8 tu iliyopita wakataka kumuua. Walimzingira kwenye nyumba yake, watu hawakupungui 12. Wengine katika ahlu tarikh wa siyar wanasema watu 50 wamemzunguka kwenye nyumba yake, akiwemo Abu Jahal, akiwemo Umayya bin Khalaf, akiwemo Ubay bin Khalaf na baba yake mdogo Abu Lahab na wengine. Kwa hiyo leo wamerudi katika hali hii, hawana uwezo wa kupambana na hili jeshi adhim. Kwa hiyo anawauliza, mnadhani nitawafanya nini? Wale wakasema, wewe ndugu yetu mkarimu, mtoto wa ndugu yetu mkarimu, baba yako si Abdillahi, Abdillahi kijana mkarimu. Kwa kama wewe mkarimu, baba yako mkarimu, manake ukarimu si ndio sifa yenu? Tutaraji nini zaidi ya ukarimu wako? Akamwambia, la tathriba alaykum al-yawm, hakuna ubaya juu yenu leo hii. Akawasamehe. Isipokuwa tumesema watu wangapi? Watu sita. Nitawataja hapa kwa majina yao. Akasema watu sita hawa ambao wanaume wanne na wanawake wawili wauawe. Akamwambia, walau wajadtumuhum mutaalliqina biastari alkaaba, hata kama mtawakuta wameng'ang'ania mapazia ya mashuka yale ya Alkaaba wakiomba msaada wasiuawe, waueni.